Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ba'd. Ndugu Islam, nimepata makala hapa nimeletewa iliyoandikwa na ndugu yetu anaitwa Ustadh Abu Nasra Nasr Suleiman Jecha. Bwana Jecha ameingia naye katika uwanja wa kusema mambo bila ilmu, kusema mambo bila ya kujua, kusema mambo kwa tadlis na ghishi. Huyu bwana anavyoonyesha ni katika mrengo wa Kiwahabi. Wakati shekhe wetu Khalfan Tiwani anamjibu yule bwana wa Kiburundi, mimi nilimwandikia mashairi nikamwambia kama bwana wewe wazungumza na mawe, lakini fikisha wajibu wako, na nikamwambia muda hautopita utasikia mwingine huko aruka tayari alta habari yake. Kwa hivyo ndivyo walivyo hawa watu wanaitwa Mawahabi, Ansari Sunna, wanajiita wenyewe Salafia. Kwanza si watu wa kutaka haki, si watu wa kutaka kujua, si watu wa kufahamu, ni watu wa mijadala na mashindano, na dini yao yote wao hakuna dini nyingine isipokuwa kwamba kumsema fulani, kumtia kasoro fulani, kutia kasoro madhehebu fulani, basi ndio dini iko hapo, dini imekwisha. Maulidi, bidaa, sijui kitu gani, basi ndio dini imekwisha hapo. Mambo maana husikii. Kwa hivyo na huyu bwana naye katofyoka na kaeza kijuu, na wala hajui maskini ya Mungu anachokisema, anasema kitu gani. Kaandika makala, napenda kwanza nikusomeeni kabla ya kumjibu, na jawabu yangu itakuwa kidogo kidogo, sina haraka. Hii ni clip ya kwanza, nambari 1. Yeye anasema maneno haya, anasema makundi yenye tabia ya kuwakufurisha Waislamu bila ya hatia. Makala nambari 3, Ibadhi Makhawariji. Kwa hivyo kwanza hapo utamuona yeye mwenyewe kwamba anapinga kuwatukana Waislamu bila hatia, lakini yeye kaanza kuwaita Ibadhi Makhawariji, kawatukana, kawakufurisha. Maana yake ukisema makhawarij kwamba ametoka katika dini, si Waislamu, ndio maana yake. Kwa hivyo unakataa kitu ambacho kwamba unakifanya kile kile. Bwana Jecha, Bwana Jecha upo? Si vyema hivyo eh? Ufanya kitu lazima ufanye kwa uadilifu. Sasa anasema hivi Bwana Jecha katika makala yake, anasema Ibadhi wanawakufurisha na kuwatukana na kuwachukia baadhi ya masahaba. Kwanza Bwana Jecha, huu ni uongo. Sipendi wewe mtu mzima useme uongo. Huu si uongo, huu ni uongo kwanza eh? Halafu nasema masahaba wa Mtume sallam na Waislamu kisa hawapo katika madhehebu yao. Hii pia ni kosa la pili. Maibadhi au masahaba wako katika madhehebu ya Kiibadhi. Lakini twende kwanza, sababu na makala yako mwenyewe na maneno yako hapa. Bwana Jecha, maibadhi ndiyo madhehebu pekee ambayo imewaona masahaba, imesoma kwa masahaba, imamu wao kasoma kwa masahaba. Hata huyo Abdullah bin Ibadhi ni mkubwa kushinda Jabir bin Zaid kwa umri. Kaishi zama za masahaba. Alianza kuishi tangu zama, alipata mashuhuri tu katika zama za Abdul Malik bin Marwan, lakini yeye ni mkubwa kushinda Jabir bin Zaid kwa wenye kujua mambo. Na Ibadhi haitokani na Abdullah bin Ibadhi. Ni kama vile Wahabi kwa amenasibishwa na Muhammad bin Abdul Wahabi, lakini mafunzo ya asili yanatokana kwa watu kama Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim. Ni Ibadhi vile vile, yule alikuwa ni spokesman, msemaji wa Maibadhi, ndio kaitwa Ibadhi. Na wala hakuna masala yoyote katika vitabu vya Kiibadhi ambayo kwamba imesemwa na Abdullah bin Ibadhi isipokuwa nini, barua yake aliyompelekea Abdul Malik ndio ilikuwepo, ambayo kama ndani yake kuna masala ya alwala albaraa, na si masala yake kwa hakika, ni kitu kipo zamani. Kwa hivyo Bwana Jecha, usiseme kwamba maibadhi wanawachukia masahaba wanatukana na kile ambao kwa sababu ni kwamba wao si katika wao. Hapana, masahaba ni maibadhi, jina tu tofauti, hawana jina. Ilikuwa kwa tu hakuna Ahlus Sunna wal Jamaa, hakuna ibadhi, hakuna Shia, lakini wao ndio walifuata mwenendo wa masahaba.
Ndio ambao kwamba imamu wao akakuta masahaba, akasoma kwa masahaba tena wengi, si mmoja. Wanatosha wale masahaba 70 waliopigana vita vya Badri. Imamu wako gani wewe unayemtambua wewe ambaye kakuta masahaba hao? Hata alimamu Abu Hanifa inasemekana akawaona masahaba wawili tu, kawaona alikuwa mdogo, hajasoma kwa masahaba. Hii ni bahati kaipata pia yake imamu wa Kiibadhi, kasoma. Kwa hivyo ibadhi imeanza katika nini? Katika al-ma'in as-safi, katika pure spring, chemchemi ilikuwa safi kabisa. Bwana Jecha upo hapa? Tusikae vitu tukapewa tu mafikra, tukanasi tunakaa tunasema basi umetiwa fikra kama vile robot. Na wewe unasema tu kitu hukijui. Tutakuja masala ni baadhi masahaba tutakuja. Nasoma barua ya kwanza. Anaendelea Bwana Jecha anasema hivi: na wao ndio hujiona kuwa wapo sahihi zaidi. Maibadhi wanajiona kwamba wapo sahihi zaidi. Ni kweli maneno yako. Ibadhi tunajiona kwamba tupo sahihi zaidi, na kama hatujioni kama tupo sahihi zaidi, hatuna haja kujiita Waislamu. Na wewe hivyo wajiona hivyo kama upo sahihi zaidi, na kama hujioni hivyo usijiite Muislamu, kwa sababu ikiwa hujioni upo sahihi zaidi, ina maana unamuona mwenzako yupo sahihi zaidi, alafu hutaki kumfuata. Ina maana hutaki kufuata haki wewe. Wewe si mtu wa haki, ni mtu wa batil. Kila mtu kwanza ajione yupo sahihi, hata kama kakosea, lakini kwanza kujiona yupo sahihi zaidi ni haki yake na inatakiwa iwe hivyo. Kwa hivyo ni kweli Bwana Jecha, ibadhi wanajiona hapo sahihi zaidi kushinda madhehebu mengine yote ile, lakini wana sifa ambazo kwa nyinyi hamna. Wanaheshimu mwingine, hawatukani, hawaui, hawapigi, nyie hilo kwa nyinyi hakuna. Tutaona Bwana Jecha tunakwenda. Halafu Bwana Jecha unasema kwamba hebu fuatilia maelezo haya tukuonyeshe fatawa za wanachuoni wakubwa wa Kiibadhi kutoka katika kitabu chao na vitabu vyao, wakiwatukana na kuwalaani na kuwakufurisha baadhi ya Waislamu. Bwana Jecha, haya mambo uliyosema hapa, nyinyi ndio maimamu wa mambo haya ya kuwakufurisha watu na kuwatukana na kuwalaani, kuanzia imamu wenu Muawiya, sio nyie tu, kuanzia imamu wenu Muawiya. Hebu soma kitabu cha Sahih Muslim na ikubali wewe. Muawiya anahimiza kutukanwa al-Imamu Ali, kulaniwa. Ma mana'aka an tasubba Aba Turab. Muawiya anamuhimiza sahaba mwingine, wewe kitu gani kinakuzuia usimtukane huyu nani, Saidina Ali, Abu Turab, Saidina Ali yani. Mbona hamlisemi hilo? Mwamtetea Muawiya kama nyinyi ni wa kweli. Tutakuja bado nakudokolea tu bwana Jecha. Halafu unasema Bwana Jecha, unasema mwenye fatwa ya pili. Sasa ndio nataka kunukuu sasa fatwa ya pili. Fatwa ya pili unasema Bwana Jecha, ili uweze kufahamu zaidi kwamba maibadhi wao ni watu wenye kuwakufurisha Waislamu ambao hawapo pamoja na nao katika itikadi zao pamoja na misimamo yao, hebu tupitie fatawa au fatwa nyingine kutoka kwa mwanachuoni mkubwa wa Kiibadhi anaitwa Abdul Aziz bin Ibrahim Athumaini. Kwanza haitwi Athumaini bwana Jecha. Huyu ni bwana anaitwa Thamini, sio Thumaini. Halafu nasema mwanachuoni huyu wa Kiibadhi katika kitabu chake kiitwacho Sharhu Nail. Kwanza hakitu Sharhu Nail, ni Sharhu Nil, Nil sio Nile. Nile ni ya mwenyewe Shokani. Hii ni Nil. Na Sharh Nil hii mwenyewe si huyo alosema. Yeye ni kitabu chake kinaitwa Nil. Sharhu Nil mwenyewe ni mjukuu wake, mtoto wake, ni mtoto wake yani. Mjukuu wa kaka yake ambaye maarufu katika ibada inaitwa Khutbul Aimma. Huyo ndio mwenye Sharh Nil. Ile Nili mwenyewe ndio huyo Sheikh Uthaymeen, Sheikh Athumaini, Thamini. Sasa unanukuu hapo, unasema katika juzuu ya 7 ukurasa wa 431 anasema, mimi nitakujibu pande pande kwa sababu na mengi ya kujibia humo nitakujibu lakini naonekana wewe kidogo kidogo. Unamnukuu sasa yule shekhe anaposema, anasema fashak fi kaunihi sawaban, Ay al-madhhab al-ibadi wa dina mukhalifina khata au wadina mukhalifina khata munafiq walau minna wala yashmu raihat al-janna wala yashmu raihat al-janna walau salla hatta yakhruja azmu jabhatihi au sama ad-dahra wa saddaqa bila ghaya. Halafu nafasiri mwenyewe maneno yake hayo na nafasiri nasema, atakayetilia shaka kuwa dini ya ibadhi ndiyo sahihi na dini ya waliokuwa kinyume na sisi ni dini ya makosa, huyo ni mnafiki, hata kama ni mwenzetu au wenzetu katika sisi, na hatainusa harufu ya pepo hata kama atasali mpaka akatoka mshipa wa uso au akafunga milele bila ya kufungua au akatoa sadaka bila ya kikomo. Huyu bwana nini kwanza, bwana Jecha hajui kama katika vitabu vyao sasa hivi sikumwandalia, inshallah atakumaliza katika wakati mwingine. Hajui kwamba wamesema wao wameamua kwamba mtu bora ahli sunna ambaye kwamba ni mlevi, mzinifu, nani yote bora ni bora kushinda mtu mwingine ambaye kwamba madhehebu nyingine mcha Mungu. Hajui yeye kama amesema hayo katika vitabu vyao. Sasa si yale yale, hata haya bado pia ni bora. Maanake kwa sisi mtu akiwa muovu kama alivyosema kitabu hapa, hata akiwa ibadhi basi pia atameangamia. Hatusemi kwamba mtu bora ya ibadhi japo kwa wewe mlevi. Yote hayajui bwana, afatua tukakuta hii watu wamesema, alafu na amesema. Sasa nataka kuambia bwana nini, majibu yako mengi. Kuna masala ya mazhaba hapa ambayo kama inshallah nitakueleza kidogo wakati mwingine, clip nyingine. Lakini kwa leo nataka kwenda katika hii quotation yako uliokoti tu. Hii nakala yako uliyonukuu ya huyu shekhe wa Kiibadhi. Bwana Jecha, kwanza wewe nafikiri hii quotation umekwenda hii quote wewe umekwenda kuichukua tu pahala. Umekuta watu wamesema labda kitabu ukisoma. Sasa ameeta kwamba kama mushkila kawaida wa mashekhe wenu wanafanya ghishi sana. Shuti ufahamu ile kitu. Wana kawaida kwenda kuchukua manusu ya maandiko wakaacha mengine. Bahati mbaya yale wanayoyaacha inabadilisha maana. Liko kwa wingi. Hata mara moja alipokuja hapa shekhe mmoja mashuhuri wa Tanzania, akakutana shekhe wetu Sawafi, akamuonyesha mifano mingi, akaambia tazama hapa katika manukuu ya Abu Said al-Kudami. Wanayachukua mawahabi, wanachukua nusu kapu na kata, wanaenda kupachika. Angalia maibadhi wanamtukana Umar bin Khattab. Sijui anasema wakati walioyaacha yanabadilisha maana. Yeye anatoa mfano, alikuwa anatoa mfano tu, lau hata Umar atasema kitu kadhaa, lau tujalie ile yote ametoa yale. Karibuni hivi nilikuwa natazama juzi tu, nimefungua huyu bwana wa Kikwete, mtukanaji mkubwa anaitwa Salum At-Tawil. Anasema anajibu mufti kuhusu masala ya wake wa mtume. Kwanza kasikia hapo kwamba baadhi hawakubaliani na wake wa mtume. Yeye kaenda maudhui kuipindua, hakuifahamu, kaghushi anavyotaka mwenyewe. Haya vipi? Sheikh Khalid kaulizwa kwamba je, wake wa mtume wao katika walaya hakika? Ndio swala. Sasa yeye akajibu Sheikh Khalid ile jawabu yake akaikata, hakuileta yote pale ile bwana Tawili, Salum Tawili. Lakini kwa mukhtasar ni kwamba mtu ambaye kwamba katika walaya ya hakika, walaya maana yake ni kupenda, Kupenda kwa kumwombea dua na kila kitu na kumtakia kheri za akhera. Ndio maana mtu katika walaya. Sasa walaya wa hakika akaeleza pale kwamba ni kitu lazima kuwe na andiko la Qur'ani au hadithi mutawatir. Taban hii ndivyo ilivyo katika madhhabi ya Kibadhi. Basi yeye hiyo kwenda kuipindua, akasema kwanza nataka mjue waibadhi wanaposema walaya hakika maana yake nini? Maana yake lazima kuwe kuna andiko limesema kama Qur'ani au hadithi. Kwa hivyo huyo ndio ambaye kwamba atakuwa katika walaya. Kama hakuna andiko la basi hayuko katika walaya. Sivyo hivyo bwana. Akajibu, anajibu sivyo hivyo. Mtu anahukumiwa kwa mujibu wa dhahiri yake tu. Kwa hivyo mtu kaenda kusema kitu hakijui, maskini ya Mungu, akakipindua pindua, akadanganya watu, akajiweka katika majukumu ya Mwenyezi siku ya Kiyama. Sivyo wanavyosema hivyo maibadhi. Maibadhi wanaogawa walaya katika namna mbili kubwa, walaya wa hakika na walaya wa dhahira. Walaya wa hakika ni kitu tuna hakika kwamba mtu huyo peponi huyu, tuna hakika.
Kwa hivyo si hakika hiyo hatunayo, akiwa ni sahaba, madamu mtume hajasema wala Qur'an hajasema, hatuna hakika hiyo. Lakini yuko katika walaya kwa mujibu wa matendo yake, huyu inaitwa walaya dhahira, ni kama alivyosema yeye. Kwa hivyo anaombewa dua vile vile katika akhera, anapendwa kila kitu, lakini hatukati kwa yakini tukasema kwamba huyu ndio peponi, hatujui sisi, tukakata hivyo. Lakini yule ambaye kama Mungu katika Qur'an kasema kwamba huyu mtu mwema, au imekuja aya zimeonyesha kama huyu mtu mwema, huyu tuna hakika, inakuwa tunampenda kama yule, lakini huyu tunampenda kwa yakini na hakika mtu peponi. Iko zimekuja sifa zake nzee njema, kama Mungu kamsifu inatosha, au kasema kama alivyosifiwa Bibi Maryam, alivyosifiwa mke wa Firauna, wote hawa tuna hakika kama yote peponi kwa sababu wamesifiwa katika Mwenyezi Mungu. Umefahamiana eh? Lakini au manabii wote tuna hakika tu peponi. Lakini hatuwezi tukasema mtu kwa sababu ni sahaba tu ni nani au ni shekhe mkubwa au ni alimu mcha Mungu tukasema tuna hakika mtu peponi kwa sababu ya matendo yake. Hatuna hakika. Lakini tunamweka katika walaya, tunamwombea dua na tunatarajia, lakini hatuna hakika. Kwa hivyo ndio hiyo walaya ya hakika bwana. Hafahamu kwenda kupindua na wewe Bwana Jecha pia ni haya hayo mengi hapo hapo. Na wako wengi, yule fakihi kachukua maneno ya Sheikh Khalili, kaondoa mengine, mengine kaacha, akadanganya watu. Nimeeleza katika Fimbo ya Musa. Sasa haya maneno uliyotaja wewe, hicho kitabu kwanza, hayo maneno uliyotaja wewe hapo, hiyo ni sherehe na umekata nusu tu, huko nyuma hukurejea katika nasi, katika hiyo matni yenyewe. Katika nasi huyu Sheikh akasema maneno haya baada ya kumaliza, alieleza hayo, kaeleza, alafu akasema sitaki kunukulia yote. Akasema wa hadha in qamat alayhi alhujja, sharti ya hayo unayosema wewe, yani mtu kishasimamishiwa hoja kwamba kitu hichi ni sahihi, hoja zimemsimamikia tayari, ushahidi, kila kitu, halafu ikawa hataki afata batili, huyo ndio ambaye kama anazungumzwa hapo, ndio ibadhi wanasema hivyo wao, baada ya kusomeshiwa hoja. Tumefahamiana eh? In qamat alayhi alhujja bitakhti'ati dhalika wa bitaswibi tarkihi wa illa lam yalzamhu ma'rifatu dhalika. Unaona basi uadilifu wa kibadhi huo. Mtu ambaye kwamba imesimamikia hoja kwamba hilo ni kosa kwa mfano, au hilo ni sawabu, au kinyume chake, ikiwa hoja haikumsimamikia, anasema shekhe, basi huyo hajalazimikiwa yeye na kuyafahamu hayo. Yaani mtu hajafahamu kitu, hajakijua, umuweke katika baraa vipi? Hakuna hicho katika ibadhi. Bwana Salim upo? Bwana nani Mwajecha, samahani. Sasa mimi nataka baada ya haya, napenda ni kukwambia kwa ufupi tu kwamba nyinyi mawahabi ndio mlioshika bendera kutukana watu na kukafirisha watu, na hilo linafahamika. Sio ibadhi Sheikh, usipindue mambo. Napenda nikusomee kitabu chenu hapa. Kuna kitabu kinaitwa Al-Jami' fi Aqaidi wa Rasaili Ahli Sunna wal Athar, kimetungwa na Abu Abdillahi Adil bin Abdillahi Al-Hamdan. Hebu kifungue hicho kitabu chako, hicho kitabu kitafute, soma ukurasa 179, kuna riwaya hizi na kusomea. Anasema wala yusalla khalfa al-ibadhiyya, wala hairuhusi kusali mtu kusali nyuma ibadhi, ni marufuku. Wala yusalla ala mautahum, atakayekufa katika ibadhi hasaliwi. Kwani ni kafiri, ndio maana yake, kwa sababu unayekataa kumsalia ni kafiri wewe. Mtume sallam anasema kwamba as-salatu ala mauta ahli qibla wajiba faman tarakaha faqad kafar, kuwasalia watu wa kibla ni wajibu, atakayeacha basi kakufuru. Yeye shekhe wenu hapa anakwambieni kwamba ni marufuku kumsalia ibadhi, sawa eh? Ukurasa 179 eh? Halafu anasema maneno haya, anaendelea bado, anaendelea, wala yusalla ala mautahum wala tuttaba'u janaizuhum, wakifa msiwazike, ibada akifa usimzike, jeneza usifate. Wala tuadu mardahum, akiumwa usiende kumtazama. Watarku sukna ma'ahum Fi biladihim ahabbu ilayya, hata katika miji yao basi mimi napendelea zaidi kama msikae nao. Sheikh wenu huyo. Halafu katika riwaya ya 70 na 87 anasema hivi: wal ibadhiya wal haruriya wa ahlu al ahwa kulluhum ara an yustatabu fa in tabu wa illa qutilu. Maibadhi na maharuria na watu wote wanaofuata matamanio yao, basi mimi naona hawa wanini watubishwe, watakiwe kutubu. Kama hawakutubu, wakitubu ni hasawa, hawajatubu wauliwe. Kwa hivyo nyinyi kwanza chinja chinja, nyinyi ni magaidi, mawahabi ni magaidi, na ndio vikosi vyote vya kigaidi leo hapa viko vya mawahabi. Hii fatwa ni alfatwa ad-Daishiyya, ni fatwa hii alfatwa al-irhabiyya, fatwa ya kirhabu ya kidaesh, ndio vitabu vyenu. Mnao mengi, mimi nakunukia mawili matatu tu. Halafu bwana nani, bwana Jecha upo? Hebu msikilize imamu wako kwanza anapowatukana Waislamu. Na Waislamu hawa wanatokana hapa nani unajua? Anatokana hapa ni masuni wengine. Huyu ni shekhe wenu akiwa Wahabi, anatokana masuni wengine ambao kwamba si mawahabi. Ibn Qayyim katika kitabu chake As-Sa'iq Mursala juzu ya 4 ukurasa 133 1334, na maneno kama hayo katika Ibn Taymiyyah kitabu chake ya Mutali utakuta anasema hawa, anawatukana masuni wengine, anasema amma makhanithuhum fatanaqadhu faqalu. Jamani, samahani, mtanisame usije kusema nimetukana, lakini ndio alivyosema, mimi sinaweza kusema vingine. Akasema hivyo na mimi nataka nimthibitishie bwana afahamu. Anasema amma makhanithuhum fatanaqadhu faqalu, ama makhanithi wao wamejigonga wenyewe kwa wenyewe, wakasema bal yubsaru wa yura min ghairi mubayana, bwana lilmar'i almubsar wala muqabalat lahu fakanat fuhuluhum, yani aljahamia aqrabu ila alaqli. Hawa wajinga hawa masuni, yani makhanithi wao ndio masuni, ndio wenye kauli hiyo, yani masuni nani? Ash'ariyya. Wao wanasema Mungu anaonekana bila kumkabili, bila kuwa na sehemu yani, na bila kuwa ameachana na nani, na yule mwenye na kile chenye, na mwenye kuonekanwa nani Mungu kwamba wanasema masuni hawa ataonekana lakini bila kuwa na sehemu, hakuna kwamba kama umekabiliana naye hivi yani. Basi anasema hawa wale mabasha wao, na yani mabasha wao ni Jahamia, basi wana akili zaidi kushinda hao. Ibn Qayyim zama kitabu chake. Katika sehemu nyingine akasema wa makhanithuhum yuqirruna birru'ya wa yunkiruna al-ulu. Makhanithi wao, jamani, mimi mtasamehe sana, lakini leo nataka huyu mtu nimfahamishe afahamu, na mimi siwezi kufasiri vingine makendo alivyosema. Najua haya ni matusi, huyu ndio, lakini ndo kaandika matusi machafu, na huyu ndio anaitwa imamu. Sasa imamu yuko hivi, mauma tuko vipi? Anatukana watu, anatukana madhehebu za Kiislamu. Huu ndio Wahabi, huu ndio Salafia, huu ndio Ansari Sunna ambao wanataka sisi tuufate, na hawa ndio makhawarij wa bidaa. Anasema wao hawa baradhuli wao, bora tumeona baradhuli sasa hivi, baradhuli wao wanakubali kwamba Mungu ataonekana, lakini wanakataa kwamba Mungu yuko juu. Waqad dhahika jumhur ulama min alqailina bi anna ar-ru'ya tahsul min ghairi muwajaha lilmar'iyya mubayanat. Na kwa hakika walio wengi katika wenye akili wamecheka hawa wenye kusema maneno hayo kwamba Mungu anaonekana bila kupata nini kukabiliana naye. Wenye akili gani waliocheka? Akili yenyewe ndio ya Ibn Qayyim. Maneno kama hayo kataja katika nani Ibn Taymiyyah katika vitabu vyake vingi kataja. Kwa mfano katika kitabu Jami' ar-Rasail kasema wa haula'i makhanithul jahmiyya wa Ibn Arabi min dhukurihim.
Je, hasi matusi bwana Jecha hajakuma yote hayo wewe, na ukajiona kama unafuata watu ambao kwamba ni wabaya, watu ambao kwamba ni wajinga, watu ambao kwamba hawafai kufuatwa, watu ambao kwamba wametoka katika adabu za Kiislamu, akhlaki za Kiislamu, hawana tabia, watu ambao kwamba yaani wana sifa mbaya tupu hawa. Wamesoma elimu nayo, lakini hawakufuata mwenendo na sifa ya Mtume, wala hawafai kujiita Ahlus Sunna. Bwana Jecha yote ukiona hayo. Kwa hivyo Jecha, bwana Jecha, masala ya kutukana mimi na kutajia kwa uchache sana, kwa sababu kwenu yako mengi. Ukipenda zaidi rudi katika fatawa, Majmuu Fatawa ya Ibn Taymiyyah, utakuta al-Ash'ariyya al-inath hum makhanithu al-Mu'tazila, utakuta falmu'tazila fi sifati makhanithu al-Jahmiyya, utakuta wa haulai makhanith falasifa, utakuta wa haluma jarra mengineyo. Wanatukana watu. Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Majmuu Fatawa katumia maneno bid'a na kufuru na kushiriki na mengineyo na mengine kuwaita Waislamu wengine zaidi ya mara 800. Zaidi ya mara 800. Na wewe bwana nani Jecha hayakuma hayo yote. Umekwenda kuchokonyoa kitu huko katika kitabu wewe ukifahamu yale uliyoyaacha yanabadilisha maana. Bwana Jecha, naomba nisimame hapa, bado nina jawabu yangu vile vile, sijamaliza jawabu yangu. Tutakuja katika masala ya masahaba, ingawa mshajibiwa hayo, lakini tutakuja tutaweka sawa kidogo kidogo. Kwa leo naomba niishie hapa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah azim li wa lakum. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.